Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
So ni mwezi wa Ramadhani na mastaa wetu kama ambavyo unajua wako Waislamu na wako Wakristo, lakini Waislamu wamejikita kwenye mavazi mazuri kabisa ya kuheshimu mwezi huu. Kwa hiyo hapa na kuonyesha mastaa ambao wamejua kujistiri mwezi huu na waliopiga picha mbalimbali kuonyesha mavazi yao haya ya kujistiri na mwezi wa Ramadhani. So huyu hapa ni Raya the Boss Lady, huyu ni mke wa Barnaba Classic. Kwa hiyo haya ndio mavazi akiwa na mwanaye hapo akiwa na swali. Huyu ni mtoto wa Barnaba. Raya bado yeye hana mtoto, lakini anamlea vizuri sana. So huyu ni Kajala. Kajala ni Mkristo, lakini na yeye alikuwa kwenye mavazi ya kuheshimu mwezi akifuturu jamani. Huyu ni Paula na mwanaye Amaira, Amara, yes. So kwa hiyo Paula na Kajala na Amara walikuwa wako kwenye vazi hilo hapo na uliona la jilbab. Nafikiri linaitwa jilbabi hili vazi. So walipendeza sana na wamekuwa ni kivutio kwa watu wengine wakijiuliza kwamba je, Paula tayari ameshabadili dini? Kwa sababu kama unavyojua Marioo ni Muislamu na alisema kwamba lazima Paula amfate kwenye dini yake, kwa hiyo yeye ndio mwanaume. So picha zao amazing, nzuri, wamependeza mno mno mno. Na haya mavazi wametangaza kwamba ukiyapenda uende dukani kwa Paula, hapa anajiita Shop with Paula, hapo utaweza ukayapata mavazi hayo. Sasa baada ya kumwona Paula na mama yake, nao tupo kwa Hamisa Mobetto. Sasa hivi tunamuita Mrs Aziz Ki au Mrs Ki. Aha, Mrs Ki na yeye hajaacha mwezi huu umpite. Mwezi huu kwake ni wa heshima sana, na sasa hivi anasherehekea Ramadhani hii akiwa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo sasa yupo kwenye dini zaidi, na kama unavyojua mavazi ya Ramadhani kwake amekuwa mavazi haya kujistiri ya stara amekuwa akiyavaa mara nyingi au mara zote, lakini mwezi huu ni special kabisa. So na hii ndio mionekano yake tofauti tofauti kwenye mavazi haya ya kujistiri. Kuna mavazi ambayo anavaaga baibui, kuna mavazi ambayo kama hivi anavaa hizi ready to wear ambazo hizi zipo dukani kwake Mobetto Styles. Unaweza ukaenda hapo na wewe ukajipatia ya kwako kwa bei rahisi kabisa. Mwenyewe ameziposti kwenye page yake ya Instagram ambayo anaitumia kwa jina la Hamisa Mobetto. Kwa hiyo jambo ni zuri sana kwa mastaa wetu akiwa hivi jamani. Muwe mnajistiri mastaa kama hivi. Huyu ni Zuchu kama unavyomuona hapo, amejistiri safi kabisa, vazi zuri la stara na amepiga picha zake safi kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo stara kama unavyoiona hapo imezingatiwa mno mno mno. Stara imezingatiwa na amependeza, classic rangi nzuri sana, ye mwenyewe makeup simple, lakini amependeza sana sana sana. Kwa hiyo tungependa kuwaona mastaa wetu kwenye mavazi ya design hii mara kwa mara, na sio vichupi vichupi vile amazing. Kuna watu wanakuwa hawapendi, lakini nyinyi mnaforce waone vichupi hivyo. Kwa hiyo mavazi haya mara moja moja sio mbaya, mwanamke ukajistiri, mwanamke ukaonekana kwenye mavazi mazuri kabisa. So mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mastaa tumeona wakibadilisha kidogo design ya mavazi na sisi tumependa. Tumependa mionekano mbalimbali ambayo mastaa wameweza kuja nayo. Sasa baada ya kumuona Zuchu, tuende kwa mwanadada mwingine. Huyu ni Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady na yeye anajua jinsi gani ya kuslay ilhali yupo kazini, ilhali yupo kama mama. Unajua kuwa na majukumu tofauti tofauti, inabidi pia ujue kupangilia ratiba yako na jinsi gani unaweza ukapendeza kuendana na ratiba yako. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni mfanyakazi, amejiajiri, lakini pia hata kama yupo kwenye official, lakini bado hijab na mavazi ya stara hayajaweka kando kwenye msimu huu hapa wa Ramadhani. So hizi ni mionekano yake tofauti tofauti ambayo amekuwa nayo kwenye msimu huu, na akajipiga picha nzuri kabisa na kutuwekea kwenye mtandao tuone jinsi ambavyo yeye anaheshimu mwezi huu hapa. Lakini hii pia ni outfit yake kwa mwezi huu pia, ikiwa ni siku tofauti ambayo pia amejipigilia vazi la stara na kupendeza kweli kweli, na akiwa anataka kufunga, yupo kwenye funga yake. Kwa hiyo ili funga yake iswihi, basi anajistiri kama hivyo na mavazi mazuri kabisa yanayoheshimu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia hata Kwaresma na yenyewe imegongana kwa pamoja. Kwa hiyo sio mbaya mastaa wa kike na wenyewe ambao ni Wakristo wakajistiri kwenda kuendana vizuri na miezi hii hapa. Huyu ni Shilole Shishi Baby. Huu ni mwonekano wake ndani ya siku mojawapo ya siku ya Ramadhani, na hii ndiyo mwonekano wake, amejitupia kabisa kwenye vazi la juu mpaka chini kama mswalihina fulani hivi amazing. Amependeza sana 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 vazi lake hilo la stara, ambapo aliweza kualikwa kwenye function moja Mlimani City, alienda hivyo hivyo na vazi lake hili hapa la stara, hapo akiwa Shishi Food. Lakini ile pale ni video akiwa ya kwanza ilikuwa yuko Mlimani City akielekea kwenye hiyo function. Kwa hiyo unaweza ukahudhuria matukio yako yale ya raha kwa starehe zako, lakini pia ukawa umevaa kwenye vazi la stara. Kwa hiyo tumpongeze Shishi Baby Shilole kwa kuzingatia mambo ya stara kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Huyu ni Wema Isaac Sepetu, na yeye yupo kwenye vazi lake la stara, amazing kabisa, akiwa anauheshimu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. So hapa pia tunaye Halima Kopwe, huyu ni Miss Tanzania aliyepita, lakini na yeye amepiga picha zake nzuri za stara kuonyesha ni jinsi gani yeye kama Halima anauheshimu mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani. So hii ni outfit yake, hii ni unaweza ukasema ni nini hii? Hii ni baibui au wengine wanasema abaya. Basi ndo hivyo bwana, vazi la abaya ndo hilo, ameweza kulivaa na tabasamu murwa kabisa, tabasamu linaloonyesha ushindi na kujisubmit kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuacha yale matendo ambayo hayafai, ambayo hayampendezi Mungu. Sasa huyu ni Lamata. Lamata na yeye ameungana na Waislamu na Wakristo wengi kusherehekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na pia ni mwezi wa Kwaresma. Huyu Lamata ni Mkristo, lakini yeye anaheshimu mwezi mtukufu, lakini pia anasupport mavazi ya stara, na ndio maana umemuona yuko kwenye vazi hili. Hili ni Wolper. Yes, Wolper ni Mkristo, lakini pia ameweza kujistiri kwa namna yake ambayo ameweza. Kwa hiyo na yeye pia anaheshimu mwezi huu mtukufu ambao yeye pengine anafunga Kwaresma, lakini pia anajistiri kwa mavazi fulani hivi amazing ambayo hayaachi maungo yake wazi. So huyu ni Mina Ali. Mina Ali na yeye haya ndio mavazi yake kwenye msimu huu hapa, na hapa alikuwa ameenda kama balozi kwenye moja kati ya benki ambazo zimeanzishwa hivi karibuni, yeye akipata dili hilo la ubalozi. Na hii ndio muonekano wake kupitia mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. Ameacha kichwa wazi, hiyo sijaelewa kidogo, lakini yote kwa yote amependeza sana na vazi lake hili hapa la abaya na au ndo baibui. Mimi hapo mtanisahihisha kidogo kwa nyie ambao mnajua sana mavazi haya ya Kiislamu. Kwa hiyo kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment, kwa sababu hii ni channel yako pendwa sana na wewe ndiye mdau.